Kila kitu kimepanda bei, watu wa mamlaka huwa hawakosei, ila Mungu hajapanda bei, omba sana utapata.
Mambo vipi? Hii ni Simamia TV na hapa niko moja kwa moja kutokea wilayani Kakonko, na hapa ni Kakonko Town, Kakonko DC, Kakonko mjini. Na katika pitapita zangu basi nimeingia kwenye chimbo moja hivi na nimekutana na mtu ambaye ni msanii au ni mwimbaji, kwa sababu anafanya gospel music, lakini pia anafanya muziki mingine ambayo ni ya kijamii. Kwa hiyo naenda kuzungumza naye mawili matatu, mfahamu ni nani, lakini pia tutaenda kujua kazi zake. Kwa hiyo moja kwa moja niko naye hapa, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Labda kwa faida ya mtazamaji anatamani kukufahamu majina yako.
Okay, kwa majina naitwa Norbeth Nation Maige, ni mwimbaji wa gospel music, nyimbo za Injili. Nipo Kakonko Kigoma, karibuni sana.
Labda katika kazi zako sasa, nimepata taarifa kwamba nje ya mziki wa gospel unafanya miziki mingine ya kijamii. Unawezaje kwanza kumanage swala la mziki wa kijamii lakini pia pamoja na mziki wa Injili? Japokuwa kuna watu pia ambao wanashindwa kutofautisha hivi vitu viwili, kwa sababu wanajua mtu akiimba gospel basi anakuwa ni gospel peke yake, basi akiimba za kijamii wanamhesabu kwamba huyu anafanya secular au miziki ya kidunia. Una manage vipi vitu kama hivi na watu wanakuchukuliaje?
Okay. Mimi nachofikiri, nafikiri ni namna ya kulielewa neno la Mungu. Baadhi ya watu wamekuwa kidogo kwenye kuelewa maana ya vitu ni changamoto. Tunapozungumzia nyimbo za gospel, sisi tunaishi duniani. Kwa hivyo tunapozungumzia nyimbo za gospel, tunazungumzia nyimbo za masuala ya ufalme wa mbinguni. Lakini pia tuko kwenye jamii ambazo tunaona hata kwenye Biblia kulikuwa kuna wafalme, kulikuwa kuna viongozi wa nchi na kila kitu. Kwa hiyo kuzungumzia nyimbo za jamii ni kuonyesha kwamba sisi tunashirikiana na jamii na tuko kwenye jamii. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo mtu unaimba, nikizungumzia mfano kuna nyimbo ambayo nimeimba nyimbo za Mwenge kulingana na issue ya uhuru wetu wa nchi. Sasa ukizungumzia issue ya Mwenge wa Uhuru, haina maana kwamba kama umeokoka kwamba hawezi ukajihusisha na masuala. Tukizungumzia issue ya uhuru, maanake ni hata uhuru wa ibada yenyewe tunaofanya ni kwa sababu ya uhuru ambao tuliupata. Kwa hivyo ninajihusisha hivyo, lakini pia kuna wimbo ambao nimeachia, wimbo kwa ajili ya kuhamasisha upigaji wa kura za maoni, kujiandikisha, lakini pia kujitokeza kwenye kupiga kura katika kura za katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo ni mimi namshukuru Mungu, of course ameweza kunisaidia nikaweza kupambanua vitu hivyo, japo baadhi ya watu wanaweza kushindwa kukuelewa vizuri kwamba unaimba nyimbo hizo na nini, lakini mara nyingi tunachokiangalia huwa ni message. Message. Kwa hivyo kama unatengeneza wimbo kwa message nzuri kwa ajili ya kuelimisha jamii, unakuwa kuna shida. Yes.
Okay, sasa upande wa kazi zako labda mtazamaji anatamani kujua una nyimbo ngapi mpaka sasa, audio ni ngapi, lakini pia video ni ngapi,
Okay. Mimi namshukuru Mungu, nimefanikiwa kuwa na album moja inakwenda kwa jina la Oh Jesus. Ni albamu yangu ambayo nimeachia mwaka 2021, lakini baada ya hapo pia nimekuwa naachia single, lakini kwa habari ya audio nafikiri nimeachia albamu hiyo moja. Nyimbo zangu, albamu ile ina nyimbo 10, ina nyimbo 10 ikiwepo wimbo huu ambao ni beba album unaitwa Oh Jesus, lakini pia kuna wimbo ambao umeweza kuwagusa watu wengi na watu wengi wameupenda kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza ambao nilitoa mwanzoni kabisa, unaitwa Kila Nikikumbuka. Kuna wimbo wa wedding, huyu huwa naimba mara nyingi kwenye harusi, lakini kuna wimbo unaitwa Send Off, huu ni kwa ajili ya kuaga mabinti na nini, lakini kuna wimbo unaitwa Nisamehe, lakini pia kuna wimbo unaitwa Nimejifunza na nyingine nyingi. Kwa hivyo hizo ni nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yangu hiyo ya gospel.
na uuzaji labda wa kazi zako unafanyaje ili kuhakikisha kwamba kazi zako sasa zinauzika?
Uuzaji of course kwa sasa bado kidogo ni changamoto kwa sababu ya mazingira na nyakati za sasa hivi, manake Lakini naendelea kufanya mchakato wa kuziweka nyimbo zangu kwenye Boomplay na platform nyingine ambazo zinaweza kunisaidia mimi kuweza kupata kipato. Lakini sasa hivi nyimbo zangu zinapatikana YouTube ukitafuta tu Norbeth Nation Maige au Norbeth N Maige unapata nyimbo zangu kabisa.
Na upande wa performance unawezaje sasa kuperform upande wa gospel, lakini pia kuperform upande wa hiyo miziki ya kijamii tunaweza tukasema?
Okay. Inategemea na mazingira, kwa maana ya nakwenda kuperform wimbo ambao unahusiana na nini. Ya zikiwa ni mfano kwa nyimbo za gospel, mara nyingi ni kwenye mikutano ya nyimbo za mikutano ya Injili, lakini pia kwenye baadhi, mfano na nyimbo za harusi, kwa kuna baadhi ya watu wananialika kwa ajili ya kwenda kuimba nyimbo wakati wa ndoa zao, lakini mikutano mbalimbali, matamasha na nini. Kwa hivyo huwa ndo ninafanya. Lakini pia kwenye nyimbo za kijamii kuna matukio, mara nyingi yanakuwa yanaendana na matukio. Kwa mfano, kuna juzi nilikuwa na wimbo ambao niliuandaa kwa ajili ya kuhamasisha uchaguzi wa kura za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka kwa ajili ya kuelimisha watu waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kujitokeza katika siku hiyo ya uchaguzi. Kabla kwanza kujiandikisha ili waweze kupata access ya kuweza kufanya uchaguzi. Lakini pia kuna nyimbo, mfano nyimbo za Mwenge, kuna nyimbo za Mwenge tuliperform juzi, lakini kuna wimbo mwingine ambao ulikuwa unaendana na kampeni ya nyumba ni choo. Kwa hiyo huo nilifanya na msanii anaitwa Boykolo. Kwa hiyo yanapotokea matukio kama hayo, nashukuru serikali yetu hivyo imekuwa ikinishirikisha kuona kwamba ni kijana ambaye naweza nikasupport na nikaelimisha jamii kulingana na uhitaji katika nyakati hizi. Kwa kama ni issue ya uchaguzi, kama ni issue za mwenge au kuelimisha masuala ya malaria na nini, kwa tunafanya kazi hiyo. Na mimi nachukua fursa hii kumshukuru kabisa kiongozi wetu, mkuu wa wilaya, lakini pia mkurugenzi na mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo tunashirikiana, wananishirikisha pia katika kazi hizo, wakijua kwamba huyu ni kijana wao na naweza nikaelimisha jamii na watu wakaweza kufanya mabadiliko na kushiriki katika matukio tofauti.
Na tunaamini kwamba ili uweze kupata matunda katika kazi ya sanaa inakuchukua muda mrefu, na waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wanaishi kwa kutegemea sadaka. Kwako wewe ambaye unafanya gospel music lakini pia na nyimbo za kijamii, ni kitu gani kingine labda ambacho unafanya nje ya muziki au nje ya sanaa ambacho pia kinakupa kipato?
Okay. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa maana ya kwamba nje na huduma ya uimbaji au ya muziki, mimi pia ni designer wa nguo za kiume, suit, kaunda suit, lakini pia nyimbo za no, yani suit, kaunda suit, nguo za harusi, nguo za matamasha mbalimbali, na ndo kazi yangu ambayo naifanya. Kampuni yangu inaitwa Royal Fashion Company, tunapatikana Kakonko hapa hapa. Kwa hivyo kwa mahitaji ya suti, nguo za harusi na nguo za sherehe mbalimbali tunapatikana hapa. Lakini hiyo ndio namna kubwa ambayo inanifanya mimi kujipatia kipato, lakini pia kuandaa project za kwangu ambazo zinahusiana na masuala ya muziki.
Kwa maana kwamba ya kwenda studio au kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kutangaza kazi yako.
Oh yeah, yes, hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinanisaidia, maanake na kupata pesa yangu katika shughuli yangu, ndipo ambapo naipata nafasi na kupata fedha kwa ajili ya kufanya kazi ya muziki. Kuzingatia kwa sasa sisi bado hatuna management kwa maana ya mtu ambaye anaweza support nini, lakini tunapambana, tunafanya kazi hii ya ushonaji, design nguo mbalimbali, kupata kipato, tunafanya sanaa.
Tunamaliza interview yetu hapa. Labda zungumza na mtazamaji wa Simamia TV, ni kitu gani ambacho natamani kumwambia kutokana na kazi zako zote mbili unazozifanya kwa maana ya sanaa pamoja na ubunifu wa mavazi.
Mimi nipende kwanza kuwashukuru Simamia TV kwa namna ambavyo mmeweza kukumbuka vijana na kusupport wasanii. Ni jambo kubwa sana, Mungu awabariki sana.
Lakini pia nipende kuwashukuru wateja wangu, nikianza na wateja wangu wa Royal Fashion Concord, wamekuwa baraka, wamekuwa wakinisupport, nashukuru sana. Lakini pia kwa mashabiki zangu, watu ambao wanabarikiwa na huduma yangu ya uimbaji, Mungu awabariki sana, kwa sababu nyimbo zangu zimekuwa zikipatikana kwenye baadhi ya redio na hata baadhi ya TV, mfano Upendo TV, kuna baadhi ya kazi zangu kule, na watu wamekuwa wakipata wakisikia nyimbo zangu wengi wanabarikiwa, wanatuma ujumbe na nini. Kwa hiyo nashukuru sana na nawapenda mno. Niwakaribishe sasa, baada ya kusikiliza nyimbo zangu na mkabarikiwa, niwakaribishe sasa Royal Fashion Concord ili tupendeze kwa pamoja, kwa sababu Royal Fashion Concord tunasema be smart. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Yes.
Kwa hiyo ili tuje hapa lazima tuhakikishe tuko smart.
Yeah.
Lakini tulikuwa tumeshafunga interview, lakini labda natamani tuambie nini siri ya watu mnaotokea katika mkoa wa Kigoma kujihusisha zaidi na sanaa ukilinganisha na watu wanaotoka kwenye mikoa mingine? Kuna siri gani hapo?
Mimi nafikiri ni kumshukuru tu Mungu kwamba Mungu wakati anatuumba kila mikoa, kila mataifa amewapa vitu tofauti tofauti. Yes, kwa mfano sisi Waha wa Kigoma au watu wa Kigoma, tuna watu wanatusifu kwamba tuko vizuri kwenye talent hasa za uimbaji, hata kwenye nchi za kushona. Wengine wanahusisha kwamba labda kwa sababu tunapakana na Kongo na nini, lakini sisi sio kawaida tu kama watu wengine, ni Mungu tu, tunamshukuru Mungu kwa hicho ambacho tofauti na baadhi ya mikoa mingine mnaweza mkawa mnasifika kwa uchawi au kwa vitu vingine vingine, lakini sisi tunashukuru Waha tumekuwa tukisifiwa kwa nyanja hizo mbili, yaani kwa maana ya ushonaji kidogo, hata mafundi wengi ambao wako mijini, wako Dar es Salaam, ukimuuliza nakwambia sisi tumetokea Kigoma. Lakini baadhi ya wasanii wa nyimbo za Injili, lakini pia watu wa gospel wanapatikana pia Kigoma, japo walishamia Dar es Salaam. Kwa hivyo sisi tunamshukuru tu Mungu, nafikiri ni from God kabisa.
Lakini pia kuna namna ambavyo labda pengine serikali ya mkoa wa Kigoma inasapoti vipaji kuhakikisha kwamba watu wanatambua vipaji vyao.
Kabisa kabisa, na of course mimi namshukuru Mungu kwa sababu binafsi nimewakilisha mkoa wa Kigoma katika mashindano yalikuwa yanaitwa Samia Challenge, no, Samia Suluhu Challenge Cup yalifanyika Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi nilibahatika kwenda kuwakilisha mkoa wetu wa Kigoma katika sehemu ya sanaa. Kulikuwa na binti mmoja ambaye yeye aliwakilisha kwa wadada, lakini pia mimi namshukuru Mungu niliwakilisha kwa watu wa kiume, na nashukuru uongozi wa mkoa walisupport, walionyesha kwamba namna gani wanaweza wakasapoti vijana, na tumetoka tumerudi, tumeendelea kufanya ndo kama hizi shughuli za kiwilaya na nini. Kwa hiyo sisi tunaomba tu waendelee kuonyesha support na kukubali vijana wa nyumbani, hasa katika matukio mbalimbali, hasa kama ni ya Mwenge, watuamini. Tuna imani kwamba watakapozidi kutupa nafasi tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kila kitu kimepanda bei, watu wa mamlaka huwa hawakosei, ila Mungu hajapanda bei, basana utapata. Makanisa yamepanda bei, 200, 300 huwa hawapokei. Mungu wetu hajapanda bei, basana utapata. Yeah. Mwanangu usichoke, fanya kazi kwa bidii, maana Mungu wetu huhu yuko vile vile, yuko vile vile. Yesu yeye yule jana, leo na hata milele, yuko vile vile, yuko vile vile. Yoyo, naitwa Norbeth Nashon Maige, ni msanii wa nyimbo za Injili, napatikana Kakonko, Kigoma. Karibuni sana. Unatazama Simamia TV. Hawa ni watu wazuri kabisa, wanasapoti vijana. My God bless you guys.
Asante, nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji wa Simamia TV kwa kuichagua Simamia TV kwa kituo chako bora kabisa cha matangazo katika mwaka huu wa 2024. Lakini pia nimekuwa na interview kali kabisa, nzuri kabisa, na umeweza kumsikia mwenyewe akifunguka. Sina la kuongeza juu ya yale ambayo amezungumza wala kupunguza zaidi. Nakwambia kwamba huku Kigoma mambo ni mengi, lakini muda ni mchache. Tulitamani tuendelee kuweka kambi hapa, lakini ndio hivyo tena. Lakini naamini story hii Umeweza kuipata vizuri kabisa kutokea hapa Kakonko DC au Kakonko mjini, katika wilaya hii ya Kakonko ambayo inapatikana katika mkoa wa Kigoma, lakini pia ikiwa imepakana na nchi ya Burundi.